Na Blue Smile Hassan, tunatumai suluhu itaweza kupatikana. Na mkurugenzi wa kanda ya Mashariki ya Juu wa idara ya usajili wa taifa Kiragu Ndirangu ameonyesha wasiwasi kuhusu maelfu ya vitambulisho vya kitaifa IDs ambavyo havijachukuliwa na wamiliki wake na ambavyo kwa sasa vimehifadhiwa bila kutumika katika ofisi mbalimbali za usajili katika eneo hilo. Ndirangu alifichua kuwa angalau vitambulisho 6,400 bado havijachukuliwa katika vituo vya huduma za kaunti na ofisi za usajili za maeneo madogo ya kaunti wakati wa ziara ya ukaguzi katika ofisi za usajili za kaunti ya Embu. Kulingana naye, takriban asilimia 80 ya vitambulisho vipya vilivyotengenezwa kati ya mwezi Juni na Septemba tayari vimewasili katika ofisi husika, lakini wenyewe hawajajitokeza kuvikusanya.
Those who have registered to come and collect their IDs, because we have IDs lying at Huduma Center, lying in all sub-counties offices and collected. And those who claims not to, I don't know, they should come and tell us, because then like the normal waiting for an ID to produce is 3 weeks. So if somebody has not received his ID within 3 weeks, this is a concern for us and should come to, he should visit our office, and we could be in a position to tell them exactly what should be the problem. Because it should not go more than 3 weeks. At least it should go 10 days, but I'm giving them, if we consider a dread 3 weeks a dread case, which should be addressed by us. Previously, we have tried to giving the IDs to the chiefs for distribution. But even when they go to the chiefs, those people don't come and collect them.
Na ningewarai wanarika wajitokeze kwa wingi ili waweze kujipatia kura yao.
Naam. Na huku zoezi